Nyinyi ni viongozi wa kitaifa. Unapokuwa kiongozi wa Yanga au Simba, unakuwa ni kiongozi wa kitaifa. Una wanachama na watu wanaokusikiliza nchi nzima kama kiongozi mwingine yote wa kitaifa. Chungeni kauli zenu, kwa sababu taasisi inazoongeza ni kubwa sana, mnaweza kusababisha hali ya sitofahamu. Namwambia Ahmed Ally, lakini sasa ni Ally Kamwe kwa sababu ndo anakwenda kuanza kazi, anakwenda kwenye taasisi ya kitaifa. Achunge mdomo wake, asitengeneze migogoro, badala yake aunganishe watu. Utani unaruhusiwa, tutaniane, ila tusigombane, yani tutaniane, tusikoseane heshima, tutaniane tu, ndo raha mpira mchezo kwa ajili ya kutaniana, kufurahia, kutambiana kawaida, lakini isitokee mnakosana heshima. Aongeze marafiki wa taasisi yake, apunguze tension kwa taasisi yake ili taasisi iwe smooth.
Anze Ninja kulia kule aikwe Arafati, Hesi asoge namba 5, mimi nikae namba 6, Simon namba 7, Chaito kule, Priva kae namba 9, wanakufa tu hao. Hata ukianza kugugo mara mwisho Azam kuchukua ubingwa mpaka ushuke ushuke ushuke. Azam wana sifa zote za kuwa timu ndogo. Kila sifa ya timu ndogo iko nayo Azam FC. Jana alipopata sare na Young Africans, kwao ilikuwa sherehe. Yaani sisi tunasikitika tumemkosaje huyu? Kama hivyo wana umasikini wa mafanikio. Timu yote ndogo yenye umasikini wa mafanikio ikifanikiwa kidogo tu. Mpaka leo Zaka anaposti tu. Ile ile, yani Zaka hana michoro anapeta mashabiki wa Yanga. Yani Zaka msimchukie, ndio quality, ndio sifa za timu ndogo ziko hivyo. Naomba nirudie hili na niliweke wazi kabisa. Mimi naheshimu kila skills ya mtu aliyokuwa nayo kwenye jukumu lake. Kila ambacho mtu anafanya na anafanikiwa, mimi nakiheshimu. Kwa sababu wote sisi tupo kwa ajili ya kusupport club zetu. Kama unashika speaker, unapanda mafuso, inalipa kwa klabu yako, sisi tunakupigia makofi. Mimi nawaheshimu na ninawaunga mkono. Na hata nimemwambia jana kama inawezekana, kaka, njoo upande fuso upite Mbagala kule mpaka Chanika unisaidie mashabiki wa Yanga waje. Sababu si mtu mzoefu na ubora, mtafutie fuso moja apande, tumwekee pale Mbagala, aende mpaka Mwandege, asogee kule ngapi kule itwaje kule. Na fuso mashabiki wa Yanga waje. Ni mtu ambaye ana sifa hiyo, ana ubora huo, tumtumie. Unajua adui yako unaweza kumtumia kwa faida. Kwa hiyo kama mimi naona kispika kile kina faida na yule bwana ni mzuri upande mafuso, GSM anaweza kutoa fuso hata tatu, akachukua ule piga ngoma wake wale tukaweka pale Mbagala, tukapeleka mpaka Mkuranga, wakarudi wakafanya hiyo kazi. Kesho tunazindua hamasa yetu kuelekea mchezo huu wa kimataifa.